Kwenye sehemu nyingine, sehemu ya mazungumzo, ambapo hapo awali niliweza kukueleza kwamba tutakuwa tukifanya mjadala kuhusiana na mustakabali wa taifa, na pia nikakueleza kwamba tutazungumzia masuala mengi tukifungamanisha masuala ya Madaraka Day, ambapo hii leo ilikuwa ikiendelea katika kaunti ya Wajir, na ndani ya nyumba ninao wageni wangu ambao washafika. Tutawapa nafasi kujitambulisha zaidi, lakini kumbuka ninaye Innocent karibu na mimi, nina Innocent Paluget ambapo ni mtaalamu wa maendeleo na uongozi. Mbali na mimi kidogo ni Daktari Harun Isaac Hassan ambaye Hassan Kunradhi ambaye ni mtaalamu wa uongozi, watanisaidia tu kudadavua masuala kuhusiana na mustakabali wa taifa, tuweze kuzungumza mengi, ambapo pia tuliweza kumwona Rais William Ruto akitoa hotuba yake hii leo, tuweze kuchanganua kwa undani kidogo, tuweze kuona ni kipi ambacho Rais William Ruto alikuwa akizungumza. Karibuni sana wageni wangu, na nitawapa muda, labda sijawatambulisha vile ambavyo inafaa. Paluget, tutatanguliza utueleze wewe labda unaketi kwenye kiti hicho kama nani na nani?
Nashukuru sana kwa mwaliko.
Naam.
Ya kwanza mi kwa majina naitwa Innocent Kipkemboi Paluget kwa wasionifahamu.
Naam.
Ya pili, mimi ni mchanganuzi wa siasa, lakini sana sana niko pale kwa mambo maswala ya maendeleo na the growth ya government. So mara nyingi unajua imekuwa like in every government tunapata kwamba ile development yenye tulikuwa tunataka haifiki vile tulikuwa tunataka. But for the first time I'm so happy because now we are at 63, Kenya at 63.
Aha.
Na nilikuwa nauliza some of my friends pale mtaani. I was like, yani you mean like Kenya we are only 63 years old?
Yes.
And then how comes we have been demanding for more than even our age? I think we have tried our best. Kama nchi, kama taifa, tumejaribu mpaka penye tumefika.
Aha.
Hatuwezi laumu mtu yoyote kwa sababu at the end of the day the responsibility lies between me and you and of course all every other Kenyan. So at least we have done something. Kenya so far haiko penye tuliikuta pale after mkoloni ameenda, but at least penye tuko inaonyesha kwamba in the next 50 years or in the next 63 years tutakuwa sasa mbali zaidi. Asante.
Naam, shukrani. Daktari, tueleze unaketi hapo kama nani hasa, na pia tueleze kidogo tu kuhusiana na siku ya leo.
Asante sana Chichi.
Naam.
Mimi ni daktari wa saikolojia, nafunza pia university na ni mwanasiasa pia.
Naam.
Na sana sana naongeanga kuhusu ama naelimisha Wakenya kuhusu uongozi bora.
Naam.
Na mimi si mgeni kwa hii kiti ama kwa kiti za TV zile zingine. Kwa hivyo Wakenya nadhani wananielewa sana, na vitu zingine saa zingine nafanyanga controversial because napitanga straight, mimi siendangi kando kando. Lakini tukikuja ya leo, leo tunafurahi sana. Furaha ni ya watu kutoka Northern Frontier District.
Wajir.
Northern Frontier District. Ile perception, ile ideology ambaye Wakenya wengine walikuwa wameambiwa na unajua mtu akizaliwa leo na ambiwe kwamba huko Northern Kenya, vile rais alikuwa anasema, ni mahali ambao iko insecure, ni mahali ambao joto iko ile inakuchoma mpaka hutaweza kukaa hata kidogo. Mwenye atasikia hiyo na hajawahi kwenda huko atafikiria that place is hell. But leo kuwa siku ambaye Madaraka Day sherehe yake ilipelekwa Wajir, Wakenya sasa wanafikiria Northern Kenya kwa kivingine sasa. Kwa sababu hapo awali mwenzangu amesema tunasherehekea 63 years of independence, lakini sisi tumeanza kusherehekea independence wakati rais alikuwa ameenda Wajir akasema kwamba nyinyi ni Wakenya kama wale wengine. Because kwa mfano mimi nimefanyia serikali, nimefanya kwa Wizara ya Afya, nikafanya kwa international community including the UN.
Naam.
Lakini nikienda nyumbani mimi nasimamishwa mara 20, naambiwa nilete kitambulisho, hata nikiongea lugha gani, alafu si hata kuangalia hiyo kitambulisho, si hata ukosefu wa hiyo kitambulisho.
Naam.
Mtu anasimama ambaye hajafanya hata forensic, ambaye sio hata forensic expert, anaangalia ile kitambulisho hivi, anasema wewe hii kitambulisho ulitoa wapi? Hebu sema jina yako. Wewe umesema unatoka wapi? Kwa sababu anataka wewe Uanze kushtuka, uanze kusema mimi sielewi Kiswahili, alafu aanze kupata jinsi ambaye atakuja ku marginalize wewe ama kuterrorize wewe. Kwa hivyo sisi yetu leo, sherehe yetu ni ile ambayo tunafurahia sana kwa sababu rais alifungua macho ya Wakenya, si hata Northern Kenya people, Wakenya. Sasa kila Mkenya, marafiki zangu wananipigia wanasema, "Oh, ulikuwa unasema huko kwenu ni mbaya, sasa unaona huko kwenu iko mzuri, lini utatupeleka? Chukulia sisi ndege tuende tutembelee Wajir." Unajua wanajua Wajir tu, lakini mimi natoka Mandera.
Aha.
Na kwa Mandera kuna Mandera mahali inaitwa Mandera West constituency ambaye town yake inaitwa Takaba. Pia hiyo town ni ile historic kama Wajir kwa sababu ile belt ya ile ilikuwa inaitwa wakati wa Shifta War, jeshi la Kenya walikuwa wanatumia hiyo njia. Unajua kwa nini rais na governor walikuwa wanasema leo tuna feel very emotional? Sio wao peke yao, sisi wote tuna feel very emotional. Sababu ni moja tu, kwa sababu tunajua ile kitu tulipitia. Kulikuwa na Wagala Massacre, kulikuwa na Malkamari Massacre, hiyo ni ya Mandera. Kulikuwa na Wajir, Garissa Massacre. Sasa nchi hii ambaye sisi ni yetu tunapenda sana, upande ambaye watu upande moja ya Kenya walikuwa wanaishi, massacres ilikuwa imehappen.
Ndio. Naam.
Na ukiangalia historia vizuri, sisi wa Somali tulikuwa part of the people wale walikuwa wanapatia chakula na rasilimali Mau Mau. Imeandikwa kwa vitabu zote ukiangalia. Kwa hivyo sisi furaha yetu ni ya kwanza ni kwamba Wakenya sasa wamejua Northern Kenya ni part of Kenya, number one.
Naam.
Number two, tunaweza pia we can host event kama national event.
A national event.
Yes. Na umeona vile pia tuko na mila. Umeona wale wa burudani walikuwa wamejitokeza.
Wa burudani.
Unajua sana sana zamani watu wakitaka kupeleka watu ya maburudani huko Northern Kenya wanatoa hapa kwa sababu wanafikiri watu wa Northern Kenya hawana watu ya maburudani.
Hawana wasanii.
Kwa hivyo ya nne ni rais alijitolea kusema kwamba Northern Kenya lazima ifikie vile Kenya ile ingine iko.
Naam.
Kwa hivyo na sisi ile kitu ilikuwa inatusumbua miaka kuja miaka enda ni ukosefu wa maji, barabara na sitima.
Naam.
Na hizo tatu tu tukipata, hizi zingine zote, unaona hii biashara ambayo tunafanyia Eastleigh hapa, hatuwezi fanyia hapa nyingi, zingine tutafanyia huko because kutakuwa na access. Tutatengeneza mahoteli huko ndio angalau nyinyi muweze kutembelea sisi pia.
Naam.
Kwa hivyo sisi tunafurahi leo, tuko na furaha sana na tunashukuru serikali ya Kenya Kwanza.
Naam.
Mimi sana sana nasemanga, isipokuwa sisi tunasemanga serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu ya kuchukua ile initiative ya kusema kwamba Northern Kenya ni Kenya. It can't be another place, it is Kenya. Hiyo peke yake ndio ilikuwa imetufurahisha. Na unasikia sisi tunasemanga two term, si ati kwa sababu tuko na hatujielewi, ni kwa sababu we have no apologies to make. Exactly.
Naam, shukran. Tutakuja kwako pia tuweze kupiga msasa hotuba ya rais. Lakini Paluget, sijui wewe hafla ya sherehe za Madaraka kupelekwa Wajir, kwa mtazamo wako unaona vipi?
Nafikiri hii hafla imekuwa ya kufana sana. I think for the first time nimeona hafla ambayo watu wengi walikuwa wamefurahi. Na unajua hiyo stadium ya Wajir, by the way, for those who are not aware, ilijengwa within 90 days. That is only 3 months.
Aha, kweli.
Hiyo ni record breaking, haijaifanyika kwingine kote. Hiyo inaonyesha kwamba kumbe serikali iko na ability ya kufanya lolote at any time, anywhere, as much as it benefits the country.
Naam.
Ya pili, imetuonyesha kwamba Rais Ruto ni rais ambaye vile aliingia madaraka alijua kwamba yeye si rais wa certain region, kwamba yeye si rais wa Wakalenjin, kwamba yeye si rais wa Waluo, but ni rais wa the whole country.
Aha. Naam.
I think hiyo ndio kitu yenye mimi nimefurahia leo sana, kwa sababu nimeona rais akija pale na akaweza ku unveil what hata hatukuwa tuna expect. Kuna stadiums nyingi ambazo hazijakuwa complete in different regions within the country, lakini kama hii ya Wajir inaweza fanyika, inatupea matumaini kwamba kama hii ilifanyika, inaonyesha zile zingine zote Kumbe inafanya nini? Inawezekana kwamba even in 90 days pia zingine zote zinaweza fanya nini? Zinaweza fanyika because we are so happy. Hata mimi sasa napanga nitaenda what we call a road trip. Nataka hata nifike pia hii Wajir.
Tutaenda Wajir.
Nataka niende nione kwamba pale ni nini iko. So it is an opportunity now kwa wale watu wetu wa Northern Kenya wa take advantage ya hii limelight ambayo imekuja na rais kufika pale. Hata nafikiri ameleta new state house, nafikiri imejengwa within a month. Na hizo zote ni furaha kwa wale watu wa huko, but now wa take advantage, wafanye utalii sana, wajenge mahoteli zikuwe safi safi, waweke pale tukuwe na game park, walete all manner of activities ambayo itaweza kuattract different kind of people.
Naam.
The only way tutafeel kwamba Wajir ni Kenya ni wakati Wajir imeleta zile infrastructure, zile utalii na hizi vitu zote ambazo na amani zaidi, kwa sababu one of the biggest challenge yenyewe imekuwa kule Northeastern ni kwamba wako kwa boda na mara nyingi kumekuwa na issues ya insecurities.
Naam.
Wakituassure kwamba sasa kuanzia leo kwenda mbele kutakuwa na amani, kila mtu ataenda pale, investments zitawekwa kama vile ndugu yangu amesema, tutaweka pale Eastleigh mpya.
Naam.
Hata sasa tutakuwa tunaenda kule pia kufanya nini? Kununua vitu, tutatembea na tunataka all other counties zikuwe open, nchi yote iwe nchi moja.
Naam.
Kwa sababu gani? At the end of the day, a united nation inakuwa more important in productivity. Utapata sasa mabiashara zitaibuka nyingi, taxes zita increase, county itapanuka, na utapata wale wadosi wa Wajir. Unajua unapata Wajir governor anaishi Nairobi, nasikia sijui senator alihama, wengine watu wengi wako upande wa Nairobi.
Naam.
Na maanisha sasa wataweza kurudi nyumbani na kuinvest back at home, and that is the thing that tunataka tuone sasa tukienda mbele, kwa sababu at the end ni kwamba investment ama pesa ikimwagika pale kwa hiyo county ni ita benefit the people na pia ita ease the city of Nairobi, because Nairobi, one of the biggest challenge saizi tuko naye ni overpopulation.
Naam.
Tuna kila mtu anajaribu kutafuta mahali pa kuweka biashara, mahali pa kuweka kila kitu within Nairobi.
Kweli. Naam.
So inamaanisha tukiestablish Wajir ikuwe as a city on its own, nafikiri hata by the time William anamaliza maybe in the year 2032, inafaa tufikirie kwamba one northern Kenyan city, one town within there ikue ipewe ile conferment as a city.
Ndio.
We should be really over ambitious kwamba at the end, kwa sababu kama kuna rais ambaye ameonyesha kwamba anapenda nchi hii yote kwa ujumla na jinsi ilivyo, ni Rais Ruto peke yake kama sijakosea. So mjipange watu wa Wajir, mtumie ile county government, MPs, MCAs, mwambie wabunge wenu waache kuishi Nairobi, wajue kwamba pia Wajir tunaweza jenga a Karen huko, tunaweza kuwa na golf club, tunaweza kuwa na hizi amenities zote ambazo ni very important, so that at the end of the day kesho tukisema kwamba tunataka at least Wajir ama Mandera iwekwe into a city status ndio ipate ile more protection na more power, tutakuwa na reason ya kwamba kwa nini tunataka iende pale.
Naam. Pandishwe hadhi. Na.
So nafikiri Ruto kwa kweli mimi wanasema aisifue mvua imemnyea na pia chanda chema huvikwa pete. Nafikiri Ruto amefanya upande wake kwa kuhakikisha kwamba the whole country is open up for development, na tunataka kumshukuru kabisa kwa sababu wale rais wote kuanzia Moi, kuanzia Kibaki, kuanzia Uhuru hadi Uhuru, baba ya Uhuru kule Kenyatta, walifanya Wajir ikakuwa like it's a terrorist place.
Aha. Naam.
Walifanya, in fact at some point hao watu wetu wa ethnicity ya Somalia walikuwa wameitwa Al-Shabaab. Ulikuwa ukipatana na hao watu you are scared, unaona ni kama bomu inaweza lipuka.
Aha.
But at the end of the day unaona sasa kwa miaka hii the last 10 to 20 years tumekuwa tukiishi na hao watu kwa amani na tumejua kumbe si wabaya jinsi ilivyosemekana.
Kuna usawa. Naam. Kweli.
Na tunataka kushukuru kwa the end of the day tunaona ya kwamba tunaendelea towards the right direction, and that is how the country should go forward as a united country.
Kanyagia hapo daktari, na kuna wale wanahoji kwamba ndio labda kwenda kwa madaraka katika kaunti ya Wajir, wengine wanasema ni umoja, lakini wengine wanasema ni siasa tu, ni siasa, maana tunakaribia kwenye uchaguzi wa mwaka 2027.
Kwanza kabla sijaingia hiyo, ndugu yangu alikuwa amesema kwamba angependelea sasa to ride on hii
Your wave.
wave hii ya serikali saa hii ambayo inapendeza Northern Kenya, tulete development. Bado yeye hajajua Wasomali. Kwanza sisi tuko na sifa nyingi. Sifa ya kwanza ni kwamba tukionyeshwa mahali ambao kuna facilities, sasa sisi development hatuambiwi because tunafanyanga kitu naitwa Joint adventuring. Kila mahali, hata hapa watu wanafikiria Msomali mmoja ndio ako na pesa mingi. Hapana, sisi tunakuwa watu wanakuja pamoja wakifikiria namna gani wanaweza kufanya kitu pamoja. Kwa hivyo sisi kuwa pamoja na kuleta maendeleo si wakati wa kwanza tunaanza.
Naam. Naam.
Ile kitu saizi tuko naye ambaye hata mimi mwenyewe nimeshindwa kujenga nyumba mzuri huko kwetu ni kwa sababu hakuna barabara.
Ndio.
Kwa sababu nyumba unaweza ukajenga, huwezi ukaenda mwaka moja kwa sababu hakuna njia, na huwezi, unafanya kazi wewe unataka kukimbia weekend uende uone nyumbani.
Kweli.
Kama hakuna njia, saizi njia yetu imekuwa ndege. Lakini njia hii ikiisha, hii njia ambayo inatoka Isiolo mpaka Mandera, ile ambaye famous, ikiisha kutakuwa na mabadiliko kubwa sana.
Ndio. Naam.
Ya pili, sisi umeona vile ambaye leo gavana alisema wazee wa Wajir wamepeana gamia 100.
100 camels.
Gamia 100 is roughly moja ni around 100,000 depending on their size. Hiyo itakuwa ngapi? Si ni 10 million.
Naam.
Si ati tuko tajiri sana, hapana.
Naam.
Sisi ni watu ambao naturally generous. Tukipata mgeni ambaye amekuja akatufanyia kitu ambaye inapendeza kila mtu, ambaye imeacha historia, lazima tunawajibika kupeana zawadi. Na zawadi yetu ya kubwa ile ambayo tunalipanga, zawadi kubwa ambaye mtu ambaye anaheshimika dunia Msomali anaweza akapea ni gamia. Na ndio hata tukitaka kuoa msichana, ile fidia tunapeleka ni gamia kiasi fulani ndio inapelekwa.
Naam.
Ukiona ile inapelekwa kidogo kidogo, huyo sio msichana, huyo ni mama ambaye nisiongee vibaya, niko kwa lakini ile kitu mimi nasema ni kwamba iko value
Wa televisheni.
Naam.
with the camel. So tukipeana rais gamia 100, hahitaji gamia 100 yeye, lakini ile ambaye vile watu wamesikia, vile watu wameona kwamba rais alifanya historia ambaye hatungefikiria siku moja itakuwa. Sio hiyo peke yake, maendeleo iko mengi sana. Lakini tukikuja upande ya siasa na hafla ambaye kazi sisi tunajua sana, mimi sidhani kama hii hafla ya kutengenezwa kufanya huko ndiye hafla ambaye itafanya watu ya Northern Kenya wachague serikali mara ya pili.
Siasa. Naam. Naam.
La, kwa sababu sisi kura yetu sio mingi, na kila wakati sisi hatukwangi kwa opposition, kwa sababu vile tulikuwa tumeprofailiwa, vile ambaye shida yetu ilikuwa nyingi, hatukukuwa tunajiamini kwamba sisi ni Wakenya. Kwa ajili ya hiyo sisi tulikuwa tunajichunga. Ile serikali ambayo saa hiyo iko ndiye kila wakati tunakuwa nayo. Si ati hatuna uhuru ya kusema kwamba sera yetu haipatani na ile ya serikali ya saa hii, sisi tunataka kuchagua serikali nyingine. La, kwa sababu sisi tukianza kuenda kando tu hivi, serikali inaanza kuleta ushuru ambaye wewe hujawahi hata kuwa nayo. Unaambiwa banki yako iko pesa ndani ambayo hatujui source yake haijulikani. Utaambiwa wewe umeongea na mtu mwingine, familia ambaye ako Somalia, unaambiwa umeongea na terrorist. So sisi tulikuwa tumewekwa uoga, tulikuwa tumeshiba hiyo uoga ambaye ilitufanya lazima tuwe na serikali kila wakati. Lakini serikali ya sasa sio hivyo, ilituondolea hiyo uoga ya kwanza. Ya pili, chochote ambaye Wakenya wale wengine wanafaa kupata kulingana na constitution ya Kenya, pia sisi tunapata. Na nadhani wakati saa huu ukiangalia siasa yetu pia itakuwa tofauti.
Naam.
Najua majority of us kwa ajili ya hizo vitu ambayo tumefanyiwa, sisi bado tutachagua serikali ya Kenya Kwanza.
Ndio.
Hatujui kama itaitwa Kenya Kwanza, but serikali ya Rais William Ruto, kwa sababu lazima mwenye ambaye ako na akili, ukifanyiwa mema lazima na wewe urudishe.
William Ruto. Naam. Naam.
Kwa hivyo sisi si watu ambayo wanafikiria, tunafikiriwa kwamba tuko na kura nyingi lazima tuongeleshwe vizuri ndio tuchague serikali. Kwa hivyo hiyo mafikra ya kusema kwamba sisi kwa ajili ya kura ndio rais alipeleka maendeleo huko, hapana.
Maendeleo. Naam.
Maendeleo hii aliamuka naye.
Naam.
Na siku nyingine tulikuwa Mandera, wakati kwanza alienda kuvisit Mandera, akasema Northern Kenya ni yetu sote. Nyinyi hamujanichagua wakati wa 2022, lakini mlikuwa mumenichagua 2014 wakati alikuwa na URP ile party yake.
Naam. Ndio.
Northern Kenya, particularly Mandera, wakachagua ya 100%. Na akasema kwa sababu hamjanichagua, well, kwa sababu mlinichagua 2014 nikiwa ambaye natembea na party moja na mkafanya party yangu iwe party iko na nguvu, 2022 hata kama hamjanichagua mimi ndo nimechagulia nyinyi serikali.
Naam.
Lakini 2027 serikali ni ya sisi sote, mchaguane.
Naam.
Na hiyo ndio ilitupatia mwangaza ya kutufahamisha kwamba rais anapenda Northern Kenya.
Ehe. Namshikilia hapo, naelezwa tuweze kwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini mpenzi mtazamaji, iwapo unajiunga nami, kumbuka unaweza pia wasiliana nasi, unaweza changia mada yetu ya siku ya leo, ambapo kwa njia zetu za mawasiliano tuna namba, na pia unaweza pitia kwa njia ya Facebook ni TV47 Kenya, YouTube ni mubashara ambapo ni TV47 Kenya, pia njia ya X ambapo ni @TV47, uweze kuwasiliana nasi na pia uweze kuchangia mada yetu ya siku ya leo. Nirejee hapa studioni, Bwana Paluget, unieleze wakati ambapo wanasema ni siasa tu na wala si ati nia ya Rais William Ruto ilikuwa kupeleka maendeleo pale.
Naam. Nafikiri wale wenye wanafikiria ni siasa ni wale watu ambao hawaelewi siasa, kwa sababu hawajui kwamba relationship ya Ruto na Northeastern ilianza lini.
Unaona vipi?
Kama vile daktari hapa amesema, relationship ya Ruto na Northeastern ilianza kitambo.
Naam.
I think ilianza around the year 2013, 2014 after wameingia na ile serikali ya URP.
Ndio. Naam.
Na in fact Ruto was one of the pioneers ambaye alianzisha a very important initiative ilikuwa inaitwa the Northeastern Development Initiative.
Naam.
It was something called NEDI. Na hii ilikuwa ya kuhakikisha ya kwamba there is an economic empowerment and development within hiyo region yote ya Northeastern. Yeye hakuwa anachagua kama ni Wajir, kama ni Mandera, the entire Northeastern.
Naam.
So kuna wale watu ambao hawajui kwamba Ruto alianza lini siasa zake za Northern Kenya. Alianza kitambo.
Naam.
Na nafikiri hao ndio watu ambao wanafaa kuambiwa kwamba siasa Northern Kenya si mahali pa kupigia siasa, si mahali pa numbers kama vile tunasema Tharaka Nithi, Kiambu, Kisii italeta nini.
No.
So purely kama Ruto ameenda leo pale Wajir, ameenda kwa sababu ya development.
Ndio.
Yeye ana haja na numbers, kwa sababu kama ungehesabu numbers sidhani hata kama Ruto angeweza kufika pale. But at the end of the day lazima uangalie kwamba ukielectiwa as a president, ile katiba yetu inatuallow kwamba you are no longer a president of a certain location, tribe ama a certain corner, unakuwa rais wa the whole country.
Ndio. Naam.
Na nafikiri hiyo ndio furaha yetu sana, kwa sababu it is always difficult. Unapata mara nyingi ukielectiwa, unapata umeelectiwa na chama, labda chama pande ingine hawakukupigia kura, na it's a very serious thing because it affects not only the presidential but even the governor. Unaweza pata governor ameelectiwa na ODM, senator ni wa UDA.
Naam.
Unapata upande moja ama constituency moja iliweza kupiga kura tofauti na vile chama yake ilivyo. Nafikiri Kenya tumekuwa hostage wa political parties na wale tunawaita godfathers ama kingpins. So unapata mara nyingi saa zile mtu ana consider development, anaangalia kwanza wapi walinipa kura mingi. Hata gavana ataona constituency gani within the county ilinipa kura mingi, ama wagani ni wa kabila langu ama clan.
Naam.
Kwa watu wa Northeastern wako bado zile zinaitwa clans. So Ruto ameweza kuonyesha kwamba leadership is not all about having power or regionalization or all that. It is about bringing all the country together. Mimi sikuwa na expect kwanza, hata vile walisema kwamba wanajenga this stadium ya almost 10,000 people within 90 days, mi nilikuwa ninashangaa sana, nilikuwa nakaa nikifikiria kwamba labda naota, lakini vile niliona fruition na finalization of it mpaka zile mabarabara ambazo zina link up to the stadium zimekuwa complete, niliweza kufurahi sana kwa sababu niliona kwamba sasa this is the right time, this is the right president and this is the right person, kwa sababu ameenda kule Nyanza, akatoka kule Nyanza ndio tuko pande huu, maybe alienda Mombasa pia ndio tukaweza kukuja huko. Inamaanisha kwamba huyu ni mtu hataki usingizi, anataka kuhakikisha kwamba atafika kila mahali Kenya mzima, kuhakikisha kwamba hii development imefikia watu wote irregardless of where or how they voted, kwa sababu demographics are very important. Unajua kwa mwanasiasa yote, kwa sababu ndugu yangu amesema yeye ni mwanasiasa, demographics and numbers are very important.
Ndio. Naam.
Ukikaa hivi kama mwanasiasa unaulizanga hii region Hapa nitapata nini? Nauliza hapa, what am I gaining?
Naam.
Ukipata mwanasiasa ambaye ataona beyond numbers, kwa sababu sisi tumekuwa ruled by what we call tyranny of numbers for the longest period of time.
Naam.
So ukipata ule mwanasiasa ambaye anaweza ona beyond tyranny of numbers na aone kwamba hao ni watu wana deserve, because at the end of the day, before ufikie numbers ama kabila langu, unafaa ujue mimi ni binadamu.
Ndio.
Ukinipenda jinsi nilivyo, hiyo ni ile inaitwa one tick number one, kwamba umepata the right score. Kwa sababu gani? Before we become anything, we are humans, we deserve. Kwa sababu huko kumekuwa na shida ya barabara. Kuna siku alikuwa anaongelea, tulikuwa tuna watu wengi wanamcheka kule mitandaoni akiongelea ile barabara ya Lamu, Garissa, Isiolo, I think inaenda mpaka pale Modogashe. Walikuwa wanaona ni kama kitu haiwezekani, lakini at the end of the day, as we sit now, watu wengi ambao walikuwa wanacheka wakifikiria hiyo ni hekaya za Abunuwasi, nafikiri sahizi wanashangaa, oh, kumbe ilikuwa inawezekana.
Abunuwasi.
Na apart from that, sasa ndio hii stadium, 10,000 seater stadium within 90 days. Hizo ni zile mimi naweza sema ni miracles ambazo it can only happen when a leader ako na ile intention na desire kwamba wacha niende nisaidia hao watu irrespective or irregardless, because at the end of the day, tukiacha jinsi ilivyo, watu wote wa Northern Kenya watakuja waishi Nairobi. We will press and tufanye Nairobi ikuwe very ungovernable and very difficult to live in, kwa sababu tutajazana mahali kona moja sisi wote.
Naam.
Sasa what next? Lazima to open up the country in all sides, not only Northern Kenya but all sides, so that at the end of the day, mimi kama mtu ambaye natokea kule sehemu za Trans Nzoia, pande za huko chini, naona kwamba hata nikiwa Eldoret ama nikiwa Kakamega, nikiwa Kitale, nikiwa Lamu, nikiwa anywhere within the country, I have access to good roads, better infrastructure, of course, at the stadiums, we can be able to have better hospitals and healthcare, and at the end of the day, education ikuwe accessible. But sababu one of the biggest challenge ambayo iko pale Northern Kenya saizi ni education. And I think that is what we should be able to focus on going forward. Kwa sababu gani? Unapata walimu wengi hata wakitaka kupigwa transfer kule wanakataa kwa sababu ya usalama. If we can be able to solve that na tulete education ikuwe as a priority kwa zile counties za Northern Kenya, tutakuwa tumescore the best, kwa sababu sasa Ruto ashaonyesha kwamba barabara, maji, stadiums, hizo zote zitafika. Sasa tuangalie hapo kwa maendeleo ya masomo.
Correct. Moja tu ningependa kushikanisha na ile alisema ni kwamba rais, unajua serikali yote, sidhani kama serikali zote walikuwa wabaya, lakini serikali ya hapo awali nadhani walishindwa kuelewa mahitaji ya Northern Kenya.
Ndio. Ndio. Naam.
Na the fact that Rais William Ruto ameelewa ni nini ndio mahitaji yetu ya msingi. Unajua kuna mahitaji msingi na kuna mahitaji ya kawaida ambaye kila mahali zingine watu hutafuta.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano unapeana CDF ya bunge constituency hapo Kiharu ama hapa Kiambu, unapeana 150 million na unapeana 1200 kilometers from here ambaye hakuna infrastructure, hakuna technical people. Hata kama ulikuwa unataka kujenga class lazima utoe wale ambayo wako ma engineers, utoe hapa, upeane hawa the same amount. Waona haieleweki. It looks like now we are not understanding the other part of the country.
Kweli.
Lakini rais alisema kitu tatu ambaye hapo awali ilikuwa shida yetu, na hizo amesema lazima atatatua.
Ndio.
Lakini leo wakati alitangaza kwamba pia tutakuwa na university Wajir, kuna pia vitu yeye alielewa ni nini.
Ndio.
Watoto wote wale walisomea huko. Kwa mfano mimi nimesomea shule ya Wajir, inaitwa Wajir High School.
Ndio.
Ilikuwa inaitangwa the Alliance of Northeastern because ni ile shule ya 1940 something, 40s, 1914 ambaye wakoloni walikuwa wanasomesha watoto yao huko wakati walikuwa wameweka huko kambi zile za kugonga Northern Kenya.
Naam.
Sasa mama ambaye hajiwezi, baba ambaye hajiwezi, hana nyumba Nairobi, mtoto anatuma hapa. Anapeleka hapa hizi mashule, hawezi kukombolea mahali, mtoto anaharibika kwa sababu anaenda kutafuta pesa ndio angalau apate kujisaidia.
Ndio.
Lakini rais akaelewa kwamba kumbe tukiweka university Wajir, mtoto anaweza kulala kwao, Na akuje asomee, na hiyo degree yake na hii ya Nairobi University itakuwa the same, kwa sababu bora tu umekuwa na mahali pa kusomea, masomo huwa inakuanga the same tu. Hizi zingine yote ni majina tu, watu wanasema mimi nimetoka kutoka university ama ndio hiyo.
Kweli.
Hiyo ni vile binadamu wanajifikiria, kila mtu anataka kujiweka certain class ambaye watu wa modern society hawana.
Kweli.
Modern society wanakuuliza tu umesoma, umesomea nini hii? Haya, anza kazi kama unaweza. Kama huwezi kazi hiyo, wewe hujasomea.
Naam.
So serikali hii sasa imeelewa shida yetu, na naona vile yeye amesema atatatua. Kwanza angeweka maji. Unajua huko Ethiopian Highlands maji nyingi ndio inatoka wakati mvua inanyesha na inapitia Northern Kenya zote.
Ndio.
Particularly village yangu ambaye kila dry season tunafanya water tracking, na kila rainy season millions and millions of cubic liters of water ambaye inatoka Ethiopia zinapitia huko na zinapita tu zinaenda Indian Ocean.
Ndio.
Kwa hivyo ukisema kwamba utatutengenezea bawa la maji kubwa na useme utashika hizo maji yote, already unaona umesolve.
Ndio.
Animals yetu zitapata maji, tutapata maji ya kunywa, clean water, tunaweza kufanya irrigation.
Naam.
Si ati Northern Kenya hazina farming, it's only that joto iko na maji hakuna.
Naam. Daktari, naarifiwa kuna mtu kwa njia ya simu labda anataka kuchangia. Naarifiwa kuna Ben Ndonga kutoka kaunti ya Nakuru. Ben, habari za sasa? Je, unataka kuchangia vipi mada ya siku ya leo kutoka Nakuru?
Asante sana, nimeshukuru kwa sababu ya kuweza kupatana nanyi katika TV47.
Naam, shukran.
Jina langu ni Ben Ndonga kutoka Nakuru, na ningependa kuchangia kuna kusema kwamba ni vizuri sana, tumefurahi sana kuona rais leo kwenda katika Wajir, na tumeona kwamba maendeleo yameanza kwenda Wajir, na tunashukuru sana kwa sababu ya kuzingatia vile ambavyo walisema kwamba devolution itakuwa inaenda kila mahali.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Lakini nikiweza kuwapatia changamoto wenzangu pale ni kwamba wale watu ambao wamefeli, watu wale ambao wamefeli kaunti yao ni viongozi katika sehemu hizo za Wajir na North Eastern.
Ndio. Ndio.
Sababu tukiangalia katika mapato ambao wanapata ya maendeleo, tunaona wanapata mapato mengi sana, takriban ya milioni 180, milioni 220.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Na tukiangalia sehemu zingine tunaona ni kwamba wabunge wa sehemu hizo wameweza kufanya maendeleo na zile pesa ambazo wamepata.
Naam. Naam.
So wakati ambapo niliona president akisema kwamba amebubujikwa na machozi, maybe aliangalia akaona kwamba viongozi kule wamefeli kukosa kutumia pesa zao kuwatengenezea wananchi wao aidha mabarabara ama shule.
Naam.
So tunaona kwamba wakati ambapo tunasema kwamba wamewachwa nyuma, wenyewe ndio wamewachwa nyuma.
Naam.
Tunaangalia tena upande wa mileage, zile ambazo mileage ambazo wanapatiwa, tunakuta kwamba mtu kutoka Wajir anapatiwa takriban ya 1.5 million per month to 2 million, ili hali anaishi Nairobi, ukule anaendaga akienda kama sasa walipanda ndege juzi wakaenda sababu president anaenda kwao.
Ndio. Naam.
So unakuta kwamba pia anakula anafanya ukora kupata mileage ya pesa mingi ya bunge kuliko wale wengine. So tukiweza kulaumu watu, tutaweza kuwalaumu wabunge na viongozi ambao wanaishi katika sehemu hizo.
Naam. Naam.
Watu warudi kwao waweze kufanya maendeleo kwao.
Naam. Shukran sana Ben Ndonga kwa kuweza kuchangia mada hii na umeweza kutupatia maoni chanya hapo.
Yes.
Huyo ni mmoja wa wale ambao ni wakazi wa Nakuru. Wanasema viongozi wamefeli. Sijui utasema vipi?
Nafurahi jinsi ambaye Ben alichukua mjadala, kwa sababu sisi tulikuwa tunaongea sherehe na impact yake, lakini yeye ametupeleka tena kidogo juu.
Ndio. Ndio.
Ni kweli kwamba Northern Kenya inapata mapato kubwa kushinda mahali zingine.
Naam.
Kwa mfano ningependa kuongea juu ya Mandera kwa sababu mimi nimezaliwa huko.
Ndio.
Na Mandera kwa ugatuzi kila mwaka wanapata bilioni 14 ile ambayo inatoka kwa exchequer.
Naam.
Kuna zingine ambayo even grants na hizo vingine ukiongeza wachana naye. Lakini hiyo pesa jinsi ambayo wanapata na jinsi maendeleo iko haiko sawa.
Naam.
Kwa hivyo ni kweli yake, lakini changamoto ambayo saizi walipewa ni ile rais amesema kwamba pesa kidogo tunaweza kutengeneza kitu kubwa.
Naam. Naam.
Ni kwa nini nyinyi, unajua inaweza kuwa pia upande moja ni upande rais akisikia vibaya anaona kwamba pia viongozi ambaye hawajifikiri, we don't feel for ourselves.
Kweli.
Sisi wenyewe tumepatiwa rasilimali, watu yetu wangependa wapate development, lakini vile wale viongozi kila mtu anataka kujitajirisha. Kwa hivyo ufisadi iko kila mahali, lakini ufisadi nyingi iko huko kwetu Northern Kenya.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Na kwa sababu ya hizo ufisadi, sasa rais alisema nyinyi pia lazima mutekeleze ile jukumu yenu ambayo mlipatiwa na wananchi.
Ndio.
Kwa hivyo changamoto sasa ni kwa wale viongozi saizi wako ofisini. Sisi tukichukua uongozi pia tutakuwa tukiwajibika, lakini wale saizi wako ofisini.
Ndio. Ndio.
Na kwanza na applaud, I mean, ndugu yangu governor wa Wajir Ahmed alifanya vizuri sana kwa sababu kupanga hiyo sherehe si kitu rahisi, na ilikuwa ni wakati wa kwanza, na ile jinsi ambaye watu walikuwa wamewekewa kisaikolojia kichwa yao kwamba Northern Kenya si mahali mzuri, security ya president haiko mzuri.
Donga. Naam. Ndio.
Unajua social media ilikuwa na watu wengine walikuwa wanaongea juu ya mambo ambaye dunia hii hata haiko, kwa sababu wanakuambia ikifanyiwa sherehe huko rais life yake itakuwa at risk.
Ehe.
Last time alienda huko kuna kijana alimsalamia. You know, there are some things ambaye, kwa hivyo Ahmed, kwanza mimi na Governor Ahmed na congratulate yeye kabisa, amefanya kazi mzuri, na viongozi wale wengine lazima waone vile kiongozi wa taifa Dr.
Pongeza. Naam.
William Samoei Ruto ameleta development kutoka national government.
Naam.
Hata hawa lazima watengeneze development na ufisadi ipunguzwe.
Naam.
Asante sana Ben kwa kuchangamsha sisi.
Naam, shukran sana. Lakini Paluget, na imagine napatiwa muda mfupi sana, naambiwa muda umetupa kisogo, lakini nitampa kila mtu dakika moja moja tu aweze kutupatia wasia wa mwisho.
Naam.
Paluget, najua ulikuwa umeandika na umefanya unahitaji uzungumze.
Nafikiri when it comes to Northeastern, kwa kweli on that matter ya kwamba the leaders have failed, ni kwa kweli hao leaders wamefail.
Naam. Naam.
Kwa sababu ukiangalia kama Garissa wako na less than 500,000 in population, Wajir hata wafiki milioni, nafikiri Mandera ndio kidogo wanapita milioni.
Ndio. Naam. Naam.
Na CDF wanapata almost 137 million each from all the entire constituency.
Naam.
Ukiangalia zile pesa ambazo counties wanafanya ni pesa mingi sana, na kumekuwa na that cry whereby watu wamekuwa wakisema kwamba pesa za CDF, pesa za counties za the entire Northeastern ni zenye zinajenga Eastleigh.
Ndio. Naam.
Na nafikiri they have a right. Kwa sababu gani? Kama development ni zero kwa population yenye haifiki milioni na umepewa pesa mingi zaidi, inamaanisha kwamba kwenda mbele lazima tuangalie viongozi wale tunawapigia kura.
Naam. Naam.
Lazima tufanye a complete overhaul kwa watu wa Wajir, Mandera, the entire of those counties zenye ziko within those sides, so that wale viongozi watakuja going forward. Mwaso kwanza sasa hizi tunaelekea elections 2027. Let us do serious changes. Mimi siwezi pigia upato kiongozi yote ama gavana ama mbunge kule, kwa sababu at the end of the day population yao versus what they have been earning iko very low. I hope they will see changes, na hii ni mwito kwa the whole country.
Naam.
Tuelekee hapo uchaguzi, ni sasa saizi ndio wanaanza, aliye juu mngoje chini, wameanza kushuka chini.
Naam.
So wakishuka chini tuwaulize, umeshuka chini na nini? Umejifaidisha mwenyewe ama umeweza kubadilisha maisha ya kama ni constituency, kama ni county, kama ni MCA?
Naam. Naam.
It is the time to ask the tough questions na tuweze kuwaweka kwenye msasa so that when the next elections come tusifanye the same mistake.
Naam.
Maana sisi ndio wenye wapiga kura, sisi ndio wenye kura, sisi ndio wenye upanga, na hiyo upanga unakata all sides.
Naam. Kuwili.
So I think it's upon the Kenyan population now to do the necessary.
Naam, shukran.
Asante sana.
Daktari, sekunde 20.
Asante. Sekunde 20 yangu ni kusema kwamba tunashukuru rais kwa kupeleka na viongozi wale wengine ambayo walipanga sherehe iwe Wajir.
Ndio.
Tunashukuru Wakenya ambaye mara kwanza walikuwa wanafikiria kwamba hiyo hafla haitakuwa na sasa wakajionea.
Naam. Ndio.
Tunashukuru hawa kwa kuona na tunawakaribisha hawa huko kwetu pia.
Naam. Naam.
Northern Kenya ni kama Nairobi, ni kama
Sehemu zile zote.
Na usalama uko sawa.
sehemu zingine ya usalama, na usalama iko sawa.
Naam.
Na wakati tunaendelea saizi election ya 2027, kuna viongozi wengi wanaanza kujiandaa.
7.
Kwa mfano Mandera West, kuna businessman anaanza kujiandaa, anasema hajawahi kwenda popote hata shuleni, lakini anasema yeye kwa sababu ako na pesa anataka kuwa bunge. Wananchi lazima wafikirie viongozi aina gani ndio wanataka kujiletea huko.
Kabisa.
No.
Kwa hivyo sisi tungesema kwamba Northern Kenya is the place to watch now.
Naam.
Development itakuwa huko, tunangojea hii njia kutoka Isiolo, Samatar, Wajir, Modogashe, Elwak na Mandera ikamilike,
Modogashe.
Naam.
na angalau tuombe kidogo tu hiyo njia itoke from Wargadud ama Ramo iende pia mpaka Moyale, iconnect hii ya Moyale, na mambo ya njia itakuwa shwari saa hiyo.
Naam. Itakuwa shwari.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu jinsi ambaye leo sherehe imekuwa
Naam.
Kwa kufana kabisa.
ilikuwa ni ya kufana zaidi.
Kufana zaidi. Naam, shukran.
Asante sana.
Shukran, shukran sana kwa kuweza kuitikia wito wa TV47, na tutakapopata wakati mwingine tutawaita tujadili.
Asante sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, amekuweko Daktari Haron Isaac Hassan ambaye ni mtaalamu wa uongozi. Pia tumekuweko naye Innocent Paduget ambaye ni mtaalamu wa maendeleo na uongozi. Wamenisaidia tu kuangazia kwa undani zaidi kuhusiana na jinsi Madaraka Day ilikuwa wakati ambapo ilikuwa ikiendelea katika kaunti ya Wajir, na tumeweza tu kujadili masuala mawili matatu. Natumai umeweza kujifunza mengi, na labda tutakapopata wakati tutajadili zaidi kuhusiana na mustakabali wa taifa. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuweko Catherine Simaloi. Usiku mwanana.